Asante sana mheshimiwa. Familia ya rafiki yangu ndugu yangu John, kanisa, viongozi na wananchi ambao mko hapa. Kwetu Murang'a tunasema salamu ni ya Mungu, hata vile kulivyo watu wanasalimiana. Nataka kuwasalimia, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi sio mgeni Siaya, sio mgeni Bondo. Tumekuwa na mzee miaka mingi. Na huyu mzee ni mtu wa ajabu sana. Vile Biblia inasema, in my father's house there are many mansions. Mzee ndo amefanya mimi nikuwe na urafiki wa karibu na John. Na mzee mahali yuko, akiwa Nairobi ama tukiwa naye tuko mahali tuko, wale watu wawili huwa anamaliza nao ni vijana wake. Huyu kama amesimama hapa na John. Kwa hivyo nataka kutoa rambirambi zangu kwa mimi binafsi kama Kamau na familia yangu, na pia nimetumwa rambirambi na Mheshimiwa Peter Kenneth ambaye tulikuwa naye katika presidential campaign. Mimi nataka kumjibu huyu mheshimiwa wa Kisii. Na nataka uniwe radhi. Baba aitwe, baba aitwe. Ruto anajua nyumba ya mzee Raila mahali iko. My friend, we are still hurting. And if there are going to be any discussions, mzee, sisi kazi yetu ni kuibiwa kura and we are told to move on. This time we have refused to move on. You know very well, hata kura zilipoibiwa, nusu ya nchi iko na Raila, nusu ya nchi iko na kwa sababu mnajua vile mlitufanya. Take that bold step, mwende mkute mzee Raila, mumwambie sorry. He's an old man, he may listen to you. I'm not saying he's going to listen to you. He may listen to you. Na mzee, wakati huu sisi tunataka kukaa ngumu. Kama ni Kamau amezaa, watoto wake ni wakubwa, hatuogopi kufa na kupo. Ninangojea nini sasa mimi katika maisha yangu? I have a 30-year-old boy. My last born is finishing school. So I'm ready to die. I'm ready to be a martyr. Tulianza na mzee 1990. Na mzee, simama na ukweli. Ukisimama na ukweli, na sisi tutakufuata. Mzee, negotiation ikikuja, mahali utaingia, I want to see my friend Jim Orengo. They keep saying Jim Orengo is a hardliner. Jim, this time you must be on the table. Mheshimiwa Oburu, you must be on that table. Ndio mambo ilainike. Kwa hivyo mimi sina maneno mengi. Sisi tunangojea vile baba atatuambia. Baba, tunakungojea wewe. Vile utatuambia ndio utafaa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Yangu. My name is Zaheer Jhanda, Member of Parliament kutoka Nyaribari Chache, Kisii County. Nimefika hapa kufariji familia ya ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu, Mheshimiwa John Andiwo Mwai. Nimetoka Nairobi, nimechelewa kidogo, lakini nilisema kwa sababu ya uhusiano ya urafiki lazima nifike hapa kufariji familia yangu, ya familia yetu ya ndugu yangu. Ya mwisho, Your Excellency the Prime Minister, mimi sina mengi ya kusema, ninataka kukushukuru kwa yale ambaye umetufanyia katika taifa hili. Mimi ninatoka mrengo ule ingine ya Kenya Kwanza, Lakini leo nimefika hapa despite our political affiliation. I have come here and also I have a message that we in the Kenya Kwanza coalition are extending a hand of friendship to the Prime Minister to sit down with the President and discuss about the country. Tuko tayari kuungana na baba ili tuweze kusaidia Wakenya. Ya mwisho, nataka kuwaambia viongozi wenzangu ambao tuko nao katika bunge la taifa, we don't need to incite people to demonstrate. I think and I believe that we have the capacity to work together despite the political affiliation, because uchumi wa Kenya ni mbaya sana na imeharibika. Kwa hivyo tuko tayari tuungane, tufanye kazi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awasaidie.
You'll have to know, people.
I'm Nelson Oluoch. We believe that Her Excellency the Governor has done something that has not happened before, because in the previous administrations, we were given a CEC towards the end, the tail end of the term of Governor Kinyanjui. But when it comes to Governor Kihika, we actually been considered on the same breath with the other communities. That is from the start.
We are also pleased because due for her nomination, we have seen that she has touched all the sub-counties, all the 11 sub-counties she has touched, and she has given each position to every sub-county. That means she actually an inclusive governor. And we are very happy about that, and we still ask her that for the remaining seats, we ask her to be inclusive so that Nakuru feel that for the first time they've gotten a governor who caters for the diversity of the Nakuru County.
And I'm requesting the current governor, she understands the entire setup of Nakuru. We are asking her, in case there is something, let her leave her door open. Let her operate on open door policy so that people who might think they are the people who can be the gateway to reaching her should not be of any value to anybody. And I'm appealing to other people and other community. Susan understands that Nakuru County is a cosmopolitan. Maybe it is the Luo first, and we have other dockets. We still request for more. If there are opportunities that can again help us get other more, let her consider us, because 30%, one person might not be the end of 30%.
Honorable Chief Justice and fellow Kenyans, I want to state from the outset that I will endeavor to lead the DCI in the most professional manner and adhere to the supreme law of the land, the Constitution of Kenya. We shall also endeavor to respect human rights while being firm and fair as we stick to the mandate given to the Directorate. I want to urge all Kenyans and foreigners living within our borders to obey the Kenyan laws, and we should not have any reason whatsoever to come for you. We shall try as much as possible to work together in harmony in the spirit of collaboration With other security agencies such as the EAC, KPS, APS, the NIS, and other actors of the criminal justice system, including the ODPP, the judiciary, and the correctional services, amongst others. For purposes of serving the people of Kenya expeditiously and without